Sawa.
Kuna aina gani za uwekezaji?
Sawa. Aina mojawapo ya uwekezaji ambao mtu anaweza kuanza kufikiria na kuanza kuona namna gani aanze kuufanya ni uwekezaji ambao hatujazoezwa sana, ni uwekezaji unaitwa uwekezaji kwenye hisa. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni au biashara. Kwa mfano, chukulie tu kituo hiki cha redio kama kinaruhusu watu kuja kuwekeza, maanake operation zile gharama za uendeshaji zinahitaji labda ongezeko fulani la mtaji. Maanake tunatangaza kwamba jamani, leteni fedha zenu, tunakusanya ile mitaji tunaingiza kwenye utendaji, then faida zinazotokana na uendeshaji wa kituo hiki kama kampuni tutakuwa tunawagawia wale wote waliokuwa wamenunua zile hisa zao kutegemeana na asilimia za hisa ya mtu husika. Maanake nini? Kwamba tutakuwa tunawagawia zile hisa. Baada ya hapo kuna faida nyingine ya pili ambayo inatokana na ongezeko la thamani ya ile hisa. Maana yake kama biashara inapata hasara, kama kampuni inapata hasara, maana yake huyu mtu naye atakuwa ni miongoni mwa watu watakuwa wanahusika katika kugharimia ile hasara. Lakini kama kampuni inapata faida, inaongezeka thamani. Maana yake tuchukulie jengo hili kwa mfano ambalo kampuni hii inafanya kazi. Hili jengo kuna uwezekano mkubwa kodi ikawa ada au kodi ikawa inalipwa labda ya kila mwezi au miezi mingapi na kadhalika. Maanake kila mtu anayetumia jengo hili analipia ile kodi. Maanake mmiliki wa ile jengo alifanya kitu kinaitwa uwekezaji. Sasa tuassume wakati wa ujenzi wa hili jengo kuna watu kadhaa walikusanya ile mitaji yao, mwingine labda milioni 10, mwingine milioni 20, mwingine milioni 50 na kadhalika. Sasa kwenye ile capital, ile gharama kubwa au thamani ya jengo, kama walikuwa wamechangia watu labda 10, kila mtu ana asilimia zake. Ile faida itakayokuwa inapatikana kutokana labda na makusanyo ya mapato yote ndiyo itakuwa inagawanywa, inapelekwa kwa mtu kulingana na asilimia zake. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia kuna faida ya pili ambayo inatokana na ongezeko la thamani. Kwa mfano, eneo hili tuseme kwamba lilinunuliwa labda kwa mwanzoni, lilinunuliwa labda kwa thamani ya milioni labda 50. Alafu mpaka sasa hivi eneo hili limepanda thamani labda kutokana na umri na siku zinavyozidi kwenda. Aina ya uwekezaji mojawapo tunashauri, tunasema hivi, uwekezaji moja kitu cha tofauti kuhusu uwekezaji ni kwamba thamani ya kile kitu ilikuwa nchini, siku zinavyozidi kuongezeka inaendelea kupanda na kuongezeka na kuongezeka. Maana hili jengo kama lilijengwa labda kwa thamani ya milioni 100 au milioni 200, sasa hivi unaweza ukashangaa imeshafika mpaka bilioni 1. Uongo kweli? Huo ndio ukweli. Sasa unapokuwa labda imefikia hatua ambapo mtu anataka kuuza zile hisa zake, zinakuwa zimeshapanda thamani. Kama alikuwa amechangia labda milioni 10, unaweza ukashangaa ile milioni 10 imeshajizaa labda mara mbili, mara tatu au mara nne thamani peke yake, achilia mbali ile faida ya makusanyo ya nani ya mapato. Unaona? Kwa hiyo kuwekeza unapata faida zaidi ya mara moja kutegemeana na mzunguko wa biashara kwenye kampuni uliowekeza. Lakini pia kuna uwekezaji kwa njia ya real estate ambayo tunasema unaweza kununua viwanja au kujenga majengo mbalimbali, frame za biashara, labda hoteli. Nimesikia kuna ndugu yenu hapo ameenda kulala kwenye hoteli za kitajiri siku 21, wiki tatu tu zimemgharimu shilingi milioni 21.
Five star hotel hiyo.
Unaweza ukaona kwamba kumbe huyu mtu kama kwa mtu mmoja tu ndani ya siku 21 anaweza kuwa ametengeneza milioni 21. Unaweza ukaona ni kwa namna gani huu uwekezaji ulivyo na faida. Haya, ana vyumba vingapi? Chumba kimoja tu kabla mwezi haujakatika, maana yake ndani ya mwezi chumba kimoja kinaweza kumuingizia mpaka milioni 30. Maana yake kama tuseme ana vyumba 100, unaweza ukaona ni mpunga kiasi gani anaingiza ndani ya mwezi mmoja.